Tuko na Dr. Mohamed Simba, tuko naye hapa Tuliani Morogoro, wana furaha kweli. Goli 3-0 wamewapa walimamiwa hapa Mtibwa Sugar. Tuanzie hapo kwanza.
Leo tuko wacheza muziki wasema hivi. Hii inaitwa ni Welcome to the big show. Welcome to Baleke Maki Haaland Otosi Baleke. Huyu ni mchezaji ambaye tumemsajili dirisha dogo. Wow, ametulipa. Unaona leo anapiga hat-trick bora sana ya kwanza. Kuna watu wamesajiliwa dirisha dogo na dirisha kubwa hawajawahi kufunga hat-trick upande wa pili. Leo Jimmy Maki Baleke game yake ya tatu NBC Premier League so far anafunga hat-trick kwa mara ya kwanza katika uwanja wa ugenini, uwanja ambao ni mgumu. Wewe ukiangalia kitakwimu katika michezo 15 ya nyuma kabla mchezo huu Simba tulikuwa tuna mchezo 10 tumemfunga Mtibwa Sugar, tulikuwa na michezo mitatu tumetoa naye draw. Mchezo wa mwisho katika uwanja huu tulitoa sare ya 0-0. Hali ilikuwa sio rafiki kipindi hicho, mvua ilinyesha, atmosphere ya uwanja haikuwa rafiki, tukaweza kutoa sare ya 0-0. Ni matokeo ambayo tupelekea tukashindwa kuchukua ubingwa wa NBC Premier League msimu uliopita. Leo tunarejea katika ardhi ile ile ambayo huwa ni ardhi ngumu, na kama unavyojua Mwambafai kwamba tukija katika ardhi hii watapindua meza. Wanasahau mechi yao ya mwisho dhidi yetu sisi pale uwanja wa Benjamin William Mkapa tulishinda kwa kishindo kwa goli 5. Leo tuko kuja kufanya ule muendelezo. So far inaingia rekodi ni mechi 16 tangu tunakutana Mtibwa hajawahi kupata matokeo katika mechi 16 zilizopita, na leo mechi ya leo anafunga goli 3 katika uwanja wa nyumbani. Ukiangalia mchezo ambao tumeuendea leo, game approach ya Robertinho Vieira pamoja na Juma Ramadhani Mgunda na benchi yake ya ufundi, mfumo wa kuingiza double striker 4-2-2, 4-4-4-4-2. Ameingia 4-4-2 kwa sababu ya away game. Maana yake alikuwa na viungo wengi katikati na alikuwa anatengeneza shape ya 5 against 1 tukiwa hatuna mpira. Unaona paka Chama alikuwa la kushuka na dimba la katikati kuja kukaba. Wow, ilikuwa ni mbinu nzuri sana dhidi ya opponent mgumu kama huyu Mtibwa ambaye hasa akiwa katika uwanja wa nyumbani. Angalia namna ambavyo tumepossess mpira, tumefanya mashambulizi mengi, shot on target zaidi ya 7. Lakini katika shot on target 7, 3 tumezitumia vyema tukaweza kupata magoli katika kipindi cha kwanza ambako tukamaliza game, kwa sababu hii ilikuwa ni morale game, ni game ya kuamsha watu kuelekea CAF Champions League the next week, the next weekend. Tarehe 18 tunakwenda kucheza na Horoya, mechi ambayo itatoa hatima ya mwelekeo wa Simba katika kimataifa. Unaona kwamba ni game ambayo kila mchezaji ameingia akiwa na spirit, akiwa na morali, kila mchezaji alikuwa anataka game. Wow, leo Jean Marc Baleke sijui amelala wapi, inawezekana pia kulala kambini ambako tumezoea. Ameamka, alikuwa bora sana leo ukimwangalia moment alizokuwa akifanya kwenye box, mikimbio hapa na pale, lakini angalia double pivot ambayo alikuwa akicheza Mzamiru Yassin pamoja na huyu Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ataendelea kuwa mchezaji bora sana. Wow, ameni surprise to me leo ni game ya tatu anakosa, anatoka bila kuwa na kadi ya njano, kitu ambacho hatujawahi kuzoea. Kwa hiyo niwape kongole benchi la ufundi na psychologist wa klabu ya Simba kumcancel huyu Sadio Kanouté. Tumezoea kila mechi lazima atoke na kadi, lakini leo kwa game ya tatu mfululizo anaondoka bila kadi uwanjani. Kwa hiyo to me nimependa jinsi ambavyo anacheza, namna ambavyo anakabia chini, namna ambavyo ana uwezo wa kunusa hatari katika maeneo ya katikati, kupunguza ile mistari between the line, lakini zile zile second balls ambazo huwa zikifanyika pale katikati, yeye ndo amekuwa akiziwin. Leo kafanya interception 12 peke yake. Ukiangalia ni mchezaji ambaye ana improve kila siku, ana consistency, ana ubora. Lakini Clatous Chama ameendelea kuwa chemist au kiungo ndani ya kiungo cha pilau au tunasema ni pilau bila kiungo sio pilau ndani ya kosa Simba. Umeona jinsi ambavyo ana reshape the team, anaamua timu icheze high pressing au icheze katika maeneo ya wings kushoto au kulia. Chama ndo anaamua mambo Lusaka. Lakini leo ukiangalia mechi ya leo wachezaji wamecheza kwa muunganiko mzuri, wamecheza kitimu. Ni sio uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja. Leo watu wamecheza kitimu. Walikuwa na muunganiko bora, chemistry hali ya juu, na nitoe kongole kwa benchi la ufundi namna ambavyo wameweza kufanya approach ya game. Walikuwa
Zile swali hapo hapo. Iko fresh. Iko fresh. Na bana dokta, wakati unamchambua vizuri sana hapo Jean Marc Baleke. Moses Phiri ni kama kuna kitu anakitafuta hivi.
Yaani ni kama mtu fulani ambaye kuna kitu chake alikipoteza, anatafuta namna ya kukirejesha, alafu anakikosa. Huoni kama ni kitu ambacho kinaweza kikiendelea kumwathiri akaendelea kukosa nafasi zaidi kwenye michezo mingi ambayo inafuata?
Hapana, na namna ambavyo mwalimu anaamua kumtumia katika michezo tofauti tofauti, maana yake anataka kumjenga, kumrudisha katika ubora wake, kwa sababu ni si muda mrefu ametoka kwenye majeraha, hajawa bora kama Moses Phiri yule ambaye tunamjua. Kwa hiyo namna ambavyo anampa nafasi, hata leo ametoka dakika 75, ni kwa sababu anataka kumjenga kurudi kwenye ubora wake. Moses Phiri so far na magoli 10 NBC Premier League. Kwa hiyo kama leo kwa kuangalia kwa anatafuta nafasi ya kufunga, anakosa nafasi ya kufunga, lakini mtu kama Saido Ntibazonkiza amepata nafasi 6 peke yake, ameweza kukosa leo. Unaona leo alikuwa bora sana, lakini nafasi ambazo amezipata kuweza kuzitumia kuziconvert kwenda kwenye magoli. Kwa hiyo to me Moses Phiri moment ambayo anapitia naielewa, ni mchezaji ametoka kwenye majeruhi, kwa hiyo anajiongea taratibu taratibu. Ni kama moment anayopitia Peter Banda, ametoka kwenye majeraha, kwa hiyo hawezi kuwa bora kwa muda mfupi. Lazima tumpe muda ili aweze kupata match fitness, aweze kujiongea na hatima yake utimamu wake na ubora wake urudi pale ambapo ulipokuwa. Kwa hiyo to me Robertinho Oliveira kumtumia kwa hizi mechi, maana yake anampa exposure ili aweze kurejea kwenye ubora ambao tumemzoea na hatimaye arudi kwa nafasi yake ya ufungaji ambayo tunamzoea.
Ulisema ni moja kati ya michezo ambayo pengine mmewatumia kama sehemu ya kurejesha hamasa hivi kwa mashabiki na wachezaji. Nafasi yenu kwenye mchezo ambao unafuata na Horoya ni kama wote mna nafasi ya kufuzu hivi, lakini mna home advantage, mko hapa nyumbani kwa Mkapa ambako mmekuwa mkijinadi, hatoki mtu. Ni mchezo ambao mnautazama kwa namna gani nyinyi kama wanachama wa muda mrefu wa timu ambao mmekuwa mkipambania, mnasafiri nayo kama hivi, na ni mchezo ambao mnautamani kwa kiasi gani?
Ni mchezo mgumu, kila tunajua. Leo akili zetu na miili yetu ilikuwa hapa uwanja Manungu mjini Morogoro, hapa Mtibwa Sugar, lakini akili yetu na mawazo yako na waza Horoya klabu bingwa. Tumekuja, tumehamasishana matawi mengi, tumesafiri kuja kusupport timu yetu. Maana yake tunataka hii mechi tuitumie kama amsha morali ya mashabiki, kuwaita uwanja Benjamin William Mkapa kunako tarehe 17 kumnyoa huyu jamaa anaitwa Horoya FC, Horoya Club Athletic ya kule mjini Conakry, Guinea. Tunataka tufanye sherehe za kushangilia kufuzu kwenda hatua ya robo finali kwa awamu nyingine, tuweke historia tena kama kawaida yetu CAF Champions League hiyo tarehe 16 katika mechi ya nyumbani. Tuna michezo miwili ambayo bakia, ni mchezo muhimu, lakini mchezo pekee ambao unatakiwa utupe pointi ni mchezo wa nyumbani, point 9 ambazo haziwezi kufikiwa na mpinzani yoyote yule. Kwa obvious tutakuwa tumeshakata utepe wa kufuzu moja kwa moja kwenda robo finali ya CAF Champions League mwaka huu wa 2023. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumehamasika, viongozi wanajua, wachezaji wenyewe wanajua, na ndio maana leo watu wamecheza kitimu kwa sababu wana ile internal motivation wanayo kwa ajili ya kuelekea mchezo. Hii ni message tunatuma kwamba Horoya tunakuja, Horoya tunakuja. Then tutakuwa na home ground advantage, tutakuwa pale Benjamin William Mkapa. Mashabiki wote wa Simba tunataka siku hiyo wajae, kila mtu aache shughuli anayoifanya. Kwanza itakuwa ni weekend day. Tunatarajia mashabiki wote wanachama mkoani Mwanza, Kigoma, Arusha, Tanga na mikoa jirani Dar es Salaam waache kila wanachokiweza kukifanya kwa ajili ya mechi hiyo muhimu ya kuandika historia kwa mara nyingine tena katika nchi yetu na klabu yetu ya Simba Sports Club kunako CAF Champions League, tuweze kufuzu kwa kishindo nyumbani kwetu. Leo unaona Mamelodi amempiga mtu karibia goli 5 leo, umeona paka mpira unaisha hapa, alikuwa anaongoza goli 4. Kwa hiyo maana yake ni home ground advantage ameitumia vizuri kuhakikisha kwamba anashinda nyumbani ili aweze kuqualify na kukata tiketi ya kuingia robo finali. Kwa hiyo na sisi pia mashabiki.